Saidi, mimi wangu utakuja kuniua humu ndani, utakuja kuniua. Siku utakuja kutoka humu ndani ukute mimi maiti, ndio furahi. Ndio furahi kumuoa mke wa pili, hujaona haitoshi. Ukamwambia niue kabisa, achukue kabisa na roho yangu. Nakuuliza. Sasa mimi nimemkosea nini? Nimemkosea nini mpaka mimi ananikaba hapa kitandani anataka kuniua? Muulize mwanamke wako mimi nimemkosea.
Nyamaza kwanza, mimi nilikuwepo sasa.
Ndio muulize.
Mimi najua nini sasa? Eh?
Kama ndoa yenyewe ndo hii, ndo hii Saidi, nimechoka. Nirudishe tu nyumbani kwetu, nimechoka mimi, siwezi. Yaani siku ya kwanza ndo hivi jamani, atakuja kuniua, atanitoa ngozi mimi.
Mungu mtume, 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 lione nilivyoliongo. Wewe nimekung'ata saa ngapi? Nimekung'ata saa ngapi? Au kwa sababu umefumwa hapa unanikaba unajifanya kama vile mimi nimekung'ata?
Lakini Chioma, kwa nini unakuwa una huruma eh? Hebu angalia mtu ulivyomng'ata, angalia. Binadamu kweli wewe unakung'ata mtu namna? Wewe unamng'ata mtu kama hapo namna hii. Wewe ni binadamu kweli kufanya vitu kama hivi?
Wewe
Umwezi kumuonea huruma hata mwenzako ndio juzi tu wewe kalewa juzi tu. Leo unafanya vitu kama hivi kweli?
na unachukua na upande wake.
Ah, sio kujua hapa mtaani nani?
Unachukua upande wake. Wewe umemuoa huyo ukamwambiaje hapa mimi aniue? Wewe ulikuwepo mpaka useme mimi nimemng'ata? Ulikuwepo mpaka uchukue upande wake? Mimi huyu anajifanya sasa hivi pale kisa kakuona wewe shetani mkubwa huyu mwanaharamu mwanalaana, mwangalie. Wewe yani wewe hujui chochote mwanangu, mimi nakwambia huyu anakaa anataka kuniua. Wewe unachukua upande wake, unachukua upande wake kivipi? Unachukua upande wake kivipi?
Chioma, huu mtaa wote wanakujua mambo yako. Hamna mtu wote asiyokujua. Huyu mtoto wa watu ni mpole, hana hata hivyo vitu vyote unavyovitaka.
Hapana, wewe umesikia wapi mimi napigana na kung'atana na watu? Wapi umesikia mimi mtaani napigana? Huyu mwanamke wako anakuja hapa, mimi nimemwambia atoke, mimi siwezi kushare na yeye kichumba. Kaanza kulala hivi kakukasirika, kanitupia mimi kitanda. Kwanza akaniambia mimi mwili wangu ni kijiti, anaweza akauchukua akavunja vunja anavyotaka, afu unachukua upande wake.
Sawa, nataka kujua mnachogombea ni nini?
Kitanda.
Kitanda.
Eh?
Kitanda.
Mimi nimemwambia humu ndani siwezi kulala na wewe nikashare na wewe. Kitanda changu na mume wangu kipenzi nikashare na yeye. Hilo mimi siwezi kukubali. Nimemwambia aondoke chumbani. Ndio ugomvi wote kuanzia. Hakunitishia kuniua juu.
Sawa, kama tatizo ni hilo. Kama tatizo hiyo ndo shida kubwa. Kuanzia leo mwana utalala chumba cha wageni. Sawa, twende huko.
Unasemaje wewe? Wewe sasa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Kama anaenda kulala chumba cha wageni siende peke yake, unaenda naye, unaenda naye wapi?
Lakini dada, mimi leo ndo siku yangu ya kwanza ya ndoa. Nikilala tofauti na mume wangu ni mkosi.
Hey, mwana laana wewe, mwangalie na kiuso chake kilivyojaa uongo. Lakini nana ni mkosi kulala na wewe. Wewe si uniongelesha ulivyokuwa unaniongelesha kabla Saidi hajaja. Wewe si ulikuwa unanitishia kufa wewe. Sasa hivi oh, nini nini, hamna kwenda kokote. Saidi, mimi mwenyewe nina haki yangu kama mke wako. Siwezi nikaruhusu ukatoka hapa ukaenda kulala na huyu mwanaharamu kwenye chumba cha wageni. Hilo haliwezekani. Kama mnaona hamwezi sana, mmeshindwa, basi tutashare hichi kitanda. Ndiyo, niko radhi kushare na huyu mwanamke mwenye mwili kama kipipa, kama puto alivyosema, mwili wake yeye sio puto, ni puto kweli. Nitashare na yeye hichi kitanda kidogo, tutashare watu watatu, niko radhi, lakini mume wangu hiki chumba uondoke.
Kwa hiyo nyie kwa fikra zenu zote kwamba inawezekana sisi wote watatu tukalala hapa kitanda kimoja. Hmm? Sasa basi, laleni nyie.